Yes bwana, mchezo umetamatika kati ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania. Young Africans anapoteza mchezo kufungwa magoli 3-2. Mchezo ulikuwaje Mkoba? Kwanza za siku.
Safi bwana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Level kabisa.
Bwana pole.
Asante, ndo mpira.
Kabla ya mchezo mambo yalikuwa mengi na maneno yalikuwa mengi kwamba Dodoma Jiji ni washikaji na Young Africans na wengi walikuwa wanaamini hivyo, lakini leo Dodoma Jiji Dhofu Hali amekutwanga bao 3-2. Hali ni vipi?
Kwanza niwapongeze, wamedeserve, wamestahili. Nafasi tulizopata tumeshindwa kuzitumia. Mshambuliaji kama Prince Dube anapata nafasi zaidi ya tano anashindwa kuscore, ni aibu kwa kweli. Na maamuzi ya kocha mwishoni kuja kuwatoa wachezaji Max Nzengeli pamoja na Prince Dube na kumuingiza Dep na Buba. Mimi nilisema wazi kwamba kocha anaenda kuigharimu timu, timu itakuwa inashambuliwa na hatimaye lolote linaweza kutokea kama na Mtibwa. Wametumia makosa yetu, wameweza kushinda. Kwa hiyo mimi nawapongeza Dodoma, na hili linathibitisha kwamba Yanga hawana ushikaji, kwa sababu leo tunaona watu wengi wanafurahi Yanga imefungwa. Yanga ingeshinda wangesema Yanga inanunua mechi inafanyaje? Huu ndio tujue sasa ni football. Muda kitu chochote kinatokea, hamna ushikaji kwenye mpira. Ukizidiwa basi unafungwa. Kwa hiyo tunastahili kufungwa kwa sababu ya uzembe na pia makosa mengi aliyofanya Mwamnyeto. Unaangalia goli la pili linarudishwa, Mwamnyeto bado aklie kwa kichwa, anainama, anampoteza kipa. Kwa hiyo mauzembe ya magoli mawili ya kijinga ambayo yamesababisha Mwamnyeto. Mimi nadhani tukiendelea hivi katika mechi zilizobaki tunaweza tukakosa ubingwa. Tunaweza tukakosa ubingwa.
Hiki kinachoendelea
Kinachoendelea, kwa sababu kila mechi inayokuja ni ngumu. Umeona hii mechi ya leo, makosa yetu ya kutotumia nafasi yametugharimu. Kwa hiyo hapa kuna uzembe wa watu wa kulaumia watu watatu. Kwanza beki wetu Mwamnyeto katuangusha. Pili, Prince Mpumelelo Dube, kama wewe striker watu wanakutegemea, nafasi tano. Hata mimi nisiojua mpira siwezi kukosa nafasi kama zile, alafu wewe tunataka striker ukatutoe katika Champion League. Mimi naona viongozi wajitafakari, huyu Dube abaki hapa hapa Tanzania, tumtafute striker ambaye wa kwenda kwenye mashindano ya juu kama Mayele.
Matumaini kama vile yameisha Mkoba.
Matumaini bado hayajaisha kwa sababu sasa hivi ni almost bado mechi saba tunaongoza kwa gap mbili. Ni sasa kujipanga kwa kocha na wachezaji na benchi nzima kuelekea mechi zinazobaki. Hili limepita, makosa yetu, Dube ajitafakari, Mwamnyeto ajitafakari. Lakini pia mimi naona Buba tumepuyanga.
Kwa Dube.
Buba Depu tumepuyanga. Depu anasubiria mipira, mchezaji wa kusubiri hawezi kukaba afanye nini? Tumestahili kuadhibiwa.
Mkoba, mmetengeneza nafasi nyingi sana leo. Isivyo bahati hamkuweza kuzitumia zote, mmetumia mbili. Lakini mpinzani wenu ametengeneza nafasi chache ambazo zote amezitumia na ametumia makosa yenu pia ambayo mmeyafanya leo. Pengine hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans, mnahisi kuna sababu za nje uwanja ambazo zinapelekea haya? Maana hili limekuwa kama gonjwa sugu wa kutengeneza nafasi nyingi na kuto kuzitumia.
Mimi nadhani kwanza skills ya mshambuliaji wetu. Mimi naona Dube hajiamini kwa sababu nafasi nyingi alizozikosa ni za wazi mno, ambaye mtu hata kama sio striker anafunga, anashindwa kujiamini, anapapala na haraka. Ameigharimu timu. Yeye na Mwamnyeto leo ameigharimu timu. Dube na Mwamnyeto ameigharimu timu.
Wanasema sio vema kumnyoshea mtu kidole mtu moja kwa moja. Hiki ambacho Mkoba kinaendelea unahisi ni sahihi?
Mimi ni sahihi kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, hauchezi chumbani unauona. Hebu niambie Dube zaidi ya goli tano anakosa. Wewe unabaki wewe na kipa, clinical finishing unashindwa. Unabutua juu, unaangalia juu, unaangalia chini. Ametukarimu Mwamnyeto anafanya nini hizi? Makosa ya wazi. Wewe mpira wa kupiga kichwa anaupisha, anampoteza kipa. Mimi kwangu mimi kuna mambo mengi sana benchi la ufundi linatakiwa liende likajitafakari pamoja na wachezaji. Tumefungwa. Mimi niendelee kuwapongeza Dodoma Jiji, wamestahili kutufunga kwa sababu hawajakata tamaa, wamecheza kwa spiriti kubwa. Kwa hiyo mimi kwangu Dodoma pongezeni sana na wapongeza sana kwa kutufunga.
Mimi Nawapongeza Dodoma kwa kutufunga.
Nawapongeza.
Wamepata nafasi chache wamezitumia, wametumia makosa yetu, wametuadhibu. Kwa hiyo mimi naweza kuwapongeza, nawapongeza sana Dodoma Jiji kwa leo.
Nawapa kongole.
Kongole. Coach.
Wamekudunyua.
Tumefungwa. Tumefungwa leo.
Wamekudunyua.
Ya, wametudunyua leo.
Wamekutana na mkandaji amewakanda.
Ni mpira lakini tunastahili kufungwa kwa uzembe wetu.
Bwana Diarra aliondoka mapema sana. Haikujulikana alikuwa ameumia ama vipi, ni kama vile alikuwa anajibizana maneno na pengine safu yake ya ulinzi leo haikuwa sawa na ndio maana majibizano alikuwa namna ile.
Ukiangalia juu juu labda unaweza kusema Diarra, mimi sijui mpaka ripoti za madokta kama ameumia au alichungulia mechi akaona hivi, lakini all in all mimi nabaki pale pale. Alo tufanyisha hivi leo. Dube ajitafakari, Mwamnyeto ajitafakari, pia kocha sabu za mwisho, wakati wewe unaona kabisa dakika zimebaki chache, unaenda kumtoa mtu ambaye hawezi kukaa, unamtoa mtu ambaye anakaba kama Max Nzengeli na Dube, unatuletea Buba, unarudia makosa yale yale ya Goncalves kwa kumleta Depu na Buba ambayo hatupi kitu chochote, ana madhari yoyote. Na leo tumeelemewa timu, tumefungwa. Unajua kuna wakati lazima tuzungumze football na tuzungumze na ukweli. Mimi nimenyooka kwenye yes nasema yes, kwenye no nasema no. Leo hao watu watatu wamegharimu. Sabu mbovu ya kocha, nafasi kutotumiwa vizuri na Dube na pia Mwamnyeto ametugharimu. Twende tukajipange upya. Sina zaidi, tujipange. La sivyo tusipojitafakari, tukipoteza tena na Azam au TRA, tunaweza tukapotea kabisa kwenye ubingwa. Na hivi sasa ndo tunawapa wapinzani wetu Simba nafasi ya kuja kwa nguvu kutafuta ubingwa. Ni hilo tu.
Nashukuru sana.
Haina noma.